Napenda pia nitumie nafasi hii kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya kilimo, tutaendelea kutatua changamoto zilizopo ili kuwafanya wakulima na wajasiriamali waweze kunufaika na mazao haya. Lakini pia nitoe wito kwa makampuni na wenye viwanda kuwekeza zaidi kwenye utengenezaji wa vifungashio hapa nchini ili tuweze kuongeza upatikanaji wake na kukwepa gharama zinazotokana na uagizaji wa vifungashio hivyo kutoka nje ya nchi. Na katika hili napenda kwa mahususi kabisa ni walenge watafiti wetu, vyuo vyetu vya utafiti ikiwemo chuo chetu, Chuo Kikuu cha Mbeya, Dar es Salaam Institute of Technology, SIDO na taasisi kama hizo, kuwekeza kufanya utafiti ili kujua mazao mbalimbali ambayo sasa yanaweza yakatokana na bidhaa hizi za mboga mboga ambazo zinazalishwa katika nyanda za juu kusini. Yako mazao mengi ambayo nina hakika tukifanya utafiti pengine tutagundua kwamba sio tunda peke yake, lakini pia humo ndani kuna dawa, kuna mafuta ya aina mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo muhimu sana kuweza kufanya tafiti na kubaini by-products ambazo nazo zinaweza kuwa hata na thamani kuliko mazao yenyewe ya mboga mboga ambazo tunazichakata hapa. Lakini watafiti hao hao niwaombe sana kuwekeza katika kubuni mashine za kuchakata haya mazao. Wakati natembelea kiwanda nimeziangalia zile mashine, baadhi yake sio za ajabu, na bahati nzuri zipo chache zinatengenezwa hapa nchini. Kwa hiyo ningewaomba tena watu binafsi, wabunifu, taasisi zetu za teknolojia, hebu waweke vichwa vyao kubuni mashine ambazo sisi wenyewe tunaweza kuendelea kuzitengeneza hapa nchini, lakini pia mashine mbalimbali za kutengeneza vifungashio bora. Biashara ni moja ya shughuli muhimu sana za maendeleo katika taifa letu. Lakini changamoto tuliyo nayo, wananchi wetu wengi wanafanya biashara kwa mazoea. Kwa hiyo sasa hapa iwe ni sehemu ya kupika vijana wafanya biashara ambao wanayo elimu kweli ya kufanya biashara endelevu. Kwa hiyo ninawataka pia walimu, wakufunzi, maprofesa, mkasimamie hili ili kuhakikisha kwamba kijana anayetoka hapa ameiva kwenda kufanya biashara popote, kwamba anaweza akafanya biashara endelevu ndani na hata nje ya nchi. Ndiyo tunavyoweza kukuza pato la taifa kwa ujumla. Na nizidi kuwaomba basi tuhakikishe kwamba vijana kweli wanapokuja hapa basi wasijiingize kwenye hayo mambo mengine, waje hapa kutafuta elimu ya biashara endelevu. Ndiyo matumaini ya serikali kwamba tunawekeza kitu kikubwa hapa ili tuache vijana ambao kweli wanajua biashara na hawaji kufuata anasa za mjini katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo nao wanisikie, wajue kwamba hapa tunakuja kuwekeza katika vichwa vyao ili wakawe wafanya biashara mahiri katika taifa letu.